Tuliyozika ya Pendo Madenge haikuwa sahihi, ni ya mtu mwingine.
Baada ya kugundua mwili waliozika sio wa ndugu yao, walikwenda chumba cha kuhifadhi maiti na kuonyeshwa mwili wao, ndipo taratibu za kwenda kuuzika zikafanyika.
Ina maana kuna sehemu tulikosea sisi kama sisi,
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kibati Adam Kabogo, ambaye ndiye alisimamia zoezi la kufukua mwili wa marehemu Helena na kuzikwa tena mwili wa marehemu Upendo, amesema ni uzembe uliotokea na mara nyingine wanapaswa kuwa makini.
Lakini marehemu tuliyomzika ni marehemu halali. Tuliokuwa tumezika mwanzo hakuwa halali. Tukubaliane na hayo, tulifanya makosa, hatuwezi kujitetea hata siku moja. Tulifanya makosa. Kwa hiyo uzembe tuliofanya tusirudie tena.
Mwili wa marehemu Helen Mallya ulifukuliwa jana baada ya kuzikwa siku 4 zilizopita na kusafirishwa kwenda Kibosho mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya Iringa umesema bado unaendelea na uchunguzi ili kuweza kubaini changamoto hiyo ilitokana na nini, na baada ya hapo itatoa taarifa.